Wamewakamata washukiwa watatu katika kituo cha polisi kwa madai ya kumuua mwanaume mwenye umri wa miaka 38 na kuutupa mwili wake kando ya barabara ya Muslim Graveyard wiki iliyopita. Kamanda wa polisi wa kaunti hiyo John Momanyi ameahidi kuwa wamefanya juhudi za kuhakikisha usalama kwa wakazi kwa kutuma maafisa usalama kushika doria katika eneo hilo. Aidha, naibu kamishna wa kaunti hiyo ameomba wakazi wa eneo hilo kushirikiana na maafisa wa usalama ili kuimarisha usalama katika kaunti hiyo ya Narok.
We have intensified patrols to mobilize officers who are patrolling the town across all the streets, lakini ni kwa bahati mbaya ya kwamba kuna visa vichache ambazo vinaendelea kufanyika. Kuna suspects watatu ambao tuko nao ambao wanaendelea kutusaidia na uchunguzi, na kuna wale ambao bado tunaendelea kuwatafuta.
So we want to appeal to the members of public wa Narok Central waweze kushirikiana nasi, waweze kutupatia habari kuhusiana na wale ambao wanafanya visa vya kuleta ukosefu wa usalama. Tunaweza taka kuappeal pia kwa members of the public, especially wale ambao nyumba zao zinakaribiana na mabarabara, waweze kutusaidia kuweka CCTV cameras. Waweze pia kutusaidia kuweka security lights, kwa sababu tumeona kuna sehemu zingine which are not well lit, so wakati mwingine inakuwa ni rahisi kwa waizi kuweza kuingia pale na kuweza kuvizia watu.
Changamoto imetolewa kwa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kujitolea na kuwekeza kwenye